Bana, mambo vipi mpenzi unayependa kufuatilia YouTube channel yetu ya Macuptz TZ? Naam, nipende kukwambia kwamba karibu sana na usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa lengo ili uweze kupata vitu vingine adimu na vipya kwa lengo la kujenga, kufundisha na kuonya. Naam, leo nipo na kijana mwenzangu hapa. Simjui ni nani, atatuambia yeye ni nani, anafanya kazi gani na kwa nini yuko hapa. Karibu kaka, mambo vipi?
Safi, mambo ni aje ise?
Aisee, salama, niko poa.
Uko poa?
Naam, blaza, majina yako unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Paulo Nyamsuka Jonas.
Naam.
Mimi ni nafanya kazi ya ulinzi katika kampuni la binafsi.
Katika kazi yako ya ulinzi, tunajua kila kazi ina changamoto. Vipi changamoto katika kazi yako zipoje labda?
Kila kazi ina changamoto.
Yeah.
Mi changamoto yangu, yani ambao wanatupatia changamoto sana sana ni vibaka na wateja wetu ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma katika sehemu ambayo tunazilinda.
Yeah. Okay, sawa.
Okay, ukianza katika hali ya usalama, mara kadhaa vibaka wamekuwa wanakuja katika malindo yetu
Naam.
kwa ajili ya kufanya uhalifu. Sasa wakikukuta hauko standby, wanaweza kukuuliza.
Yeah. Ah.
Na changamoto nyingine ipo kwa wateja wetu.
Yeah.
Wateja wengi wanataka mtu wa kunyenyekea. Yaani hata kama mteja amekosea, basi wewe usimwambie kama amekosea, unatakiwa unyenyekee. Unaona? Kwa hizo ndo
Yeah. Kupitia kazi mtu anafanikiwa, maana inamvusha kutoka sehemu moja na kwenda nyingine.
ndio.
Naam, tueleze wewe vipi mafanikio yako, umeweza kufanikiwa kivipi katika kazi yako?
Kwanza kabisa, yani katika swala la mafanikio ndo nimeanza. Kwa sababu gani?
Yeah.
Nina mwezi mmoja toka nimeanza kazi.
Yeah.
Kwa hiyo japo kwa mshahara uliotoka wa kwanza nimeweza kupiga hatua kidogo, nimeweza kununua vitu vya ndani.
Naam, naam.
Kwa hiyo yani katika mafanikio ndo kwanza nimeanza. Kwa natumaini nitafanikiwa zaidi na zaidi kupitia kazi yangu.
Shukrani sana Bwana Po. Katika maisha yako una ndoto gani ambayo hasa unaona kwamba nataka niwe hivi au napenda niwe kama fulani, ndoto yako?
Katika ndoto zangu,
Yeah.
ndoto yangu kubwa kabisa, natamani siku moja niwe mtumishi wa Mungu, yani mwinjilisti, mchungaji, ikiwezekana mchungaji ndiyo.
Mchungaji. Sawa sawa.
Hiyo ndo ndoto yangu kubwa sana.
Na katika ndoto yako umewahi labda kuanza labda kutafuta huo uchungaji au bado ndo upo kwenye kutafuta mtaji na nini?
Kwa jinsi dunia sasa hivi jinsi ilivyo,
Naam.
ni tofauti na zamani. Wachungaji walikuwa wakisoma tu neno baadaye anaanza kuhubiri, lakini kwa dunia sasa hivi wanahitaji wachungaji wasomi. Kwa hiyo unaingia chuoni, unasoma miaka yako mitatu, minne, kitoka hapo unakuja sasa kuanza kazi ya uchungaji.
Sawa, maana kwa mimi nafahamu usiwe mtu wa kuahirisha jambo. Unaweza ukaizungumziaje hii hata kwa mtu anayetusikiliza kwamba anawezaje akaacha kuahirishia jambo, kwamba nataka nifanye jambo fulani but anaacha anafuata mambo mengine. Hapo vipi?
Ni swala ambayo limekuwa likiwarudisha nyuma hasa vijana. Kwa sababu gani? Unakuta anafanya kazi, anaona haifai, anaenda nyingine, anaona haifai, anaenda nyingine. Sasa hiyo inakuwa inaleta changamoto katika masuala ya kufanikiwa.
Oh, naam.
Unaona? Kwa hiyo unapotaka kupiga hatua, kwanza kabisa unatakiwa uzingatie kile ambacho umekipanga. Kama una njozi ya kuwa mfanyabiashara, Engage kwenye mambo ya kibiashara, ufuatilie protocol za kibiashara, unaona, ili kusudi ufanikiwe zaidi.
Naam. Mbali na kutokuahirisha jambo, tunaona kuna umuhimu wa kujali muda. Na unaweza ukatuelezea kwa namna fulani kwa wewe jinsi unavyojali muda, na unaweza ukamwelezeaje mtu ambaye anatutazama kwa sasa kwamba ajali vipi muda wake ili aweze kumaintain aidha afikie malengo yake au mafanikio?
Wazungu wanasema kwamba muda ni pesa. Time is money.
Ya, muda ni mali. Ya.
Kwa hiyo usipojali muda, hakika hauwezi ukafanikiwa hata siku moja. Kwanza unakuwa na malengo yako.
Naam.
Kuna malengo fupi, kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda wa kati. Ili ufikie mafanikio, unatakiwa uwe na hivyo vitu na unavipangilia kabisa katika muda. Unaanza na lengo la kwanza, unajali muda ili kusudi ufikie kile ambacho ulikuwa unahitaji kuipata. Kwa mfano, wewe una labda una talent ya biashara
Naam. Naam.
na tayari umeshawekeza katika biashara. Kwa hiyo unaamka asubuhi na mapema ili kusudi uende ukakutane na wateja wako kwa muda mwafaka na kuweza kuwahudumia ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri, unaona?
Ya. Naam.
Kwa hiyo katika swala la kujali muda, ni muda ni profit.
Nahitaji kujua kwamba kwa nini kuna watu baadhi nimesikia wanasema kwamba unaweza uwe msikilizaji na sio mnenaji. Kupitia kwa nini wanasema hivyo kwamba kuwa msikilizaji na sio mnenaji? Kwa nini?
Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba mtu ambaye anasikiliza ndiye anapata faida zaidi hata yule ambaye anaongea. Kwa sababu gani? Ukiwa msikilizaji, kuna baadhi ya vitu vingi sana unaweza ukavipata kutoka katika watu mbalimbali waliofanikiwa. Unamfesi huyu anakuelezea hivi, unalisikiliza lile neno lake na kuweza kulifanyia kazi ili kusudi siku moja na unaingia katika mafanikio yaliyo mazuri kwa muda mwafaka.
Una nini labda cha kuwashauri vijana, aidha yule anayetutazama kwa sasa apitie njia gani labda kuweza kupata mafanikio yake? Unamshauri nini kijana kwa sasa?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa hapo nina neno japo kwa ufupi.
Yeah. Yes.
Ili mtu apate mafanikio, nitatoa kwa ufupi, lakini unaweza kuwa ni mashiko kwa kila kijana ambaye anategemea kupata mafanikio.
Yeah. Yeah.
Jambo la kwanza, nahitaji kumshauri kwamba kijana kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ili ufanikiwe lazima uanze kwanza na Mungu. Baada ya hapo bidii zako binafsi, then unapata mafanikio. Kwa hiyo mimi ndugu mtangazaji, ya kwangu naona ni hivyo, imekaa hivyo.
Yeah.
Yes.
Yeah. Ewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Macuptz, kupitia ushauri wa Bwana Paul na mambo aliyotuweza kutueleza kwa uchache kuhusu yeye, unaweza ukawa unajifunza kitu na kupitia kitu hicho ukawa unafanikiwa. Naam, mimi nikwambie usisite kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Macuptz. Fuatilia pale, subscribe, like, share, comment ili kuweza kupata mambo mazuri. Naam, sisi hatuna la ziada, kukaribishe uweze kufuatilia channel yetu ya Macuptz. Karibu, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Asante.